Faidha nsalakha al-ashhuru al-hurum faqtulu al-mushrikina haythu wajadtumuhum wakhudhuhum wahsuruhum waq'udu lahum kulla marsad fa in tabu wa aqamu ssalata wa atau zakata fakhallu sabilahum inna Allaha ghafurur rahim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tumekusanyika hapa kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, kwa madhumuni yale yale ya kudarasishana kitabu chetu kitukufu cha Qur'ani katika kile kiwango ambacho Allah subhanahu wa ta'ala anatuwafikisha nacho. Katika aya iliyotangulia ambayo ni aya ya 4, Allah subhanahu wa ta'ala wakati akilitoa tangazo hili kwa walimwengu, tangazo ambalo tulielezana katika darsa lililotangulia, aliwavua au alileta istidraki kwa baadhi ya makafiri kwamba mikataba yao itaendelea mpaka ule muda ambao wamewekeana na Waislamu utakapokamilika. Alituambia katika aya ya 4, illa alladhina ahadtum minal mushrikina thumma lam yankusukum shay'a, meandikiana nao mikataba lakini hawakupunguza chochote katika makubaliano ya mikataba. Walam yudhahiru alaikum ahada, na hawakutoa msaada dhidi yenu kwa kafiri mwingine yoyote ili akuhujumuni nyinyi. Makafiri hawa pamoja na kwamba Allah anatangaza kuvunja mikataba na makafiri hawa, anasema faatimu ilaihim ahadahum, kamilisheni kwa hawa ahadi mulizokubaliana nao, ila muddatihim, mpaka muda wao maalumu uliosalia. Inna Allaha yuhibbul muttaqin. Sababu ya kuamrishwa hivyo Waislamu ni kwa sababu Allah anawapenda wacha Mungu, na wale wenye kutekeleza ahadi ndiyo miongoni mwao wacha Mungu. Kwa hivyo anawataka Mwenyezi Mungu waumini wawe na sifa ya kutekeleza ahadi katika mikataba mbalimbali, katika ahadi mbalimbali, ili isije ikaonekana Waislamu na Uislamu ni kama dini ya ubabaishaji isiyo na sifa ya kutekeleza ahadi. Aya yetu ambayo tunaondokea leo, Subhanahu wa Ta'ala anatoa tangazo bado kama alivyoelekezwa Sayyidina Ali na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hii hija ya mwaka wa 9, hija iliyoongozwa na Sayyiduna Abu Bakari radhiyallahu anhu. Alikuwa anaendelea kutoa maelekezo yaliyokuja katika Suratu Baraa. Anasema subhanahu wa ta'ala katika jumla ya matangazo hayo, fa idha nsalakha al-ashhuru al-hurumu, itakapomaliza miezi mitukufu, faqtulul mushrikina, waueni makafiri, wapigeni vita washirikina, haithu wajadtumuhum, Popote mtakapowakuta. Wakhudhuhum, wakamateni mateka. Wahsuruhum, wadhibitini makafiri. Waquudu lahum, na kaeni kwa ajili ya kuziba mifereji ya mafanikio yao. Kulla marsadin, katika kila nyanja, katika kila njia, ili makafiri wajione kwamba wamebanwa. Fa in tabu, ikiwa wataingia katika Uislamu, wa aqamu salata, wakatekeleza ibada ya swala kwa nguzo zake na sharti zake, wa atau zakata, wakatoa zaka, fakhallu sabilahum, hao ni Waislamu, na kwa maana hiyo waachieni njia zao, wawe na maisha yao, wanakuwa wako huru ikiwa watu watakuwa Waislamu, kwenda wanapotaka, kufanya wanalotaka, ili mradi hapo wanapokwenda hawavunji sheria za Allah, na hilo wanalifanya haliendani na kinyume na maelekezo ya Allah. Fakhallu sabilahum, waachilieni njia yao. Inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, ghafurun, Mwenyezi Mungu ni msamehevu, rahimun, Mwenyezi Mungu ni mrehemevu. Tayib, anatuambia subhana, fa idha nsalakha al-ashhuru lhurumu, ikimaliza miezi mitukufu, miezi ya heshima, miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani ameitaja kuwa ni miezi minne, ameizungumza katika hii surati Tauba, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillahi yauma khalaqa as-samawati wal arda, kutokea siku aliyoumba mbingu na ardhi. Minha, katika hiyo miezi 12, arbaatun hurumun, kuna miezi minne ni miezi ya heshima. Dhalika dinu alqayimu, maelekezo haya Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anatuambia dini na ndiyo mfumo anaotaka watu waishi, waiheshimu miezi hiyo. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, katika miezi hii, pamoja na kwamba miezi yote hamtakiwi kufanya maasi, lakini hii miezi minne Allah anasisitiza hii ndiyo kabisa, msidhulumu nafsi zenu. Wakatilul mushrikina kafa, ukiacha miezi minne hiyo, piganeni na makafiri kwa ujumla wao, kama yukatilunakum kafa, kama wao wanavyowapiga vita kwa ujumla. Hawachagui kama munavyojiita wenyewe sisi Ansar, hawachagui kama mnavyojiita wenyewe sisi Salafi, hawachagui kama mnavyojiita wenyewe sisi Ahlu Sunna wal Jamaa. Makafiri sisi sote wanatuweka katika nafasi moja ya kuwa maadui zao. Basi na nyinyi Waislamu musishughulike na dhehebu lolote katika madhehebu ya kikafiri. Wote lengo lao ni moja, wote ni maadui wa Mwenyezi Mungu na Waislamu. Kwa hivyo mnapopambana na makafiri, asije akakudanganyeni mtu kwamba dhehebu hili lina nafuu kwetu kuliko dhehebu hili. Ndiyo Allah anatuambia katika aya, waqatilul mushrikina kafa, makafiri wote piganeni nao, Pambaneni nao kama yuqatilunakum kafa waalamu. Na Allah anamalizia aya hiyo akisema, jueni anna Allaha ma'al muttaqin, kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale wenye kumcha Allah. Mungu anawasaidia, Mungu anawasapoti, Mungu hawaachi mkono wenye kushikamana na takwa zake. Kwa hivyo Allah hapa ndiyo anatoa maagizo, ile miezi mitukufu iheshimiwe. Fa idha nsalakha al-ashhuru al-hurumu, sasa itakapopita ile miezi mitukufu, ay madhati wa kharajatil ashhuru al-arba'atu, ikimaliza miezi minne, allati hurrima fiha qitaluhum, miezi ambayo pameharamishwa kwenu kupambana na makafiri katika miezi hiyo, faqtulul mushrikina, hapo sasa munatakiwa kupambana na makafiri, haithu wajadtumuhum, popote mtakapowakuta. Pambaneni na makafiri, waueni makafiri, haithu wajadtumuhum, popote mtakapowakuta. Ay ukutuluhum fi ayi makanin, waueni makafiri mahala popote. Au zamanin, waueni makafiri wakati wowote, mukiacha ile miezi minne. Min hillin au hurumin, katika eneo lililo nje ya alharam au katika eneo lililo ndani ya alharam, maadamu ni makafiri, popote waueni. Qala Ibnu Abbasi, Ibnu Abbasi anatafsiri aya anasema, fil hilli, waueni makafiri katika eneo la nje ya alharam, walharami, waueni makafiri hata ndani ya eneo la alharam, wa fil ashhuri lhurumi, kwa kuwa ni makafiri hata katika miezi mitukufu. Ibn Abbas yeye anatafsiri hivyo. Ama al-Imamu Ibn Kathir rahmatullahi alayhi anasema, hadhihi al-aya, hii aya tunayoisoma mbele yetu, amun, hii aya imekuja kwa umum, walmashuhur, na aya iliyokuja katika umashuhuri kabisa. Lakini aya hii pamoja na kwamba ni am, kwa uamu uko wapi? Allah tabaraka wa taala anapotwambia fa idha nsalakha al-ashhuru al-hurumu faqtulul mushrikina haithu wajadtumuhum, hapa imekuja kwa am, lakini inahusishwa aya hii, inafanywa takhsis bitaharimi alqitali fil harami, kwamba Mungu ameharamisha Waislamu wasipigane katika eneo la alharam, labda makafiri waje kutuchokoza katika eneo hilo. Qala taala, Allah katika Suratul Baqara anasema wala tuqatiluhum, musipambane, musiwaue makafiri, inda almasjidi alharam, katika eneo la alharam, hatta yuqatilukum fihi, mpaka pale nyinyi watakapokupigeni vita katika eneo hilo. Fa in qatalukum, kama makafiri watawapiga vita katika eneo la alharam, faqtuluhum, na nyinyi jibuni mapigo. Kwa hivyo aya tunayoisoma iliyo katika Suratu Tauba imekuja katika maana ya am, lakini aya hii iliyokuja kwa am, kwa maana tumeruhusiwa kupigana na makafiri mahala popote, lakini imekuja kuhusishwa kwamba eneo la alharam linatolewa kwa Kwa mujibu wa aya iliyokuja na takhsisi iliyoko katika Suratul Baqara. Aya inasema wala tuqatiluhum inda almasjidi alharam hatta yuqatilukum fihi fa in qatalukum, ikiwa watapambana na nyinyi eneo hili la heshima, faqtuluhum, jibuni mapigo kwa kuwaua makafiri. Kwa hivyo aya ndiyo inatuelekeza fa in salakha al-ashhurul hurumu, miezi mitukufu ikipita, faqtulul mushirikina, waueni makafiri, haithu wajadtumuhum, popote mtakapowakuta, wakhudhuhum, wachukueni, bil asri, kwa kuwateka, wakamateni mateka. Allah anasema wakhudhuhum, wachukueni mateka makafiri, wahsuruhum, na muwafunge makafiri, wamnauhum minataqallubi fil biladi, fanyeni kila mnaloweza nyinyi Waislamu, musiwape uhuru makafiri, ikawa leo wako taifa hili, kesho wako taifa hili. Wadhibitini makafiri. Maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hivyo. Tayib, wakhudhuhum bil asri, wachukueni kwa maana kwa kuwateka. Wahsuruhum, wafungeni, ay ahbisuhum, wafungeni. Wamnauhum, wazuieni, minataqallubi fil biladi, wasiwe huru kwenda wanapotaka katika miji mbalimbali. Qala Ibnu Abbasi, Ibnu Abbasi anasema intahassanu fahsuruhum, ikiwa makafiri watajiweka katika ngome, nendeni mukaizunguke hiyo ngome. Ai fil qilai walhusuni hatta yudtaru ila alqatli au lislami, mpaka wasongwe na kulazimishwa kuuawa au waingie katika Uislamu. Kwa maana ya aya, Waislamu wanapokuwa na nguvu kama walivyokuwa na nguvu, walitakiwa kuwafanya makafiri wasiwe huru, kwa sababu makafiri walitunyanyasa na kututesa. Kwa hivyo umefika wakati Uislamu kuchukua nafasi yake ya uongozi katika dunia, kwa sababu wakati Allah anaandaa kumleta Adam katika ulimwengu, aliwatangazia malaika anampeleka mwanadamu akachukue nafasi ya kusimamia hukumu mbalimbali katika dunia. Lakini Ibrahima alayhi salam, baada ya mafanikio ya mitihani aliyopitia kwa Mola wake, aliambiwa inni jailuka linnasi imama, kwa mafanikio uliyoyapata Ibrahim, wewe unastahiki uwe kiongozi kwa watu. Ibrahima akamwambia Mola wake, wa min dhurriyati, na kuomba nafasi hii ya uongozi uwape na watoto wangu. Allah akamwambia la yanalu ahadi dhalimina, makafiri madhalim, ahadi ya uongozi si wapi katika dunia. Kwa hivyo wenye uongozi katika dunia ni Waislamu. Tatizo ni kwamba Waislamu labda wamefanya makosa fulani, wamepoteza ile nafasi yao ya kuwa viongozi, kiasi cha kwamba tukisoma hapa makafiri waueni, kila mmoja anashangaa tutaanzia wapi. Makafiri wakamateni, muwafanye mateka, kila mmoja anajiuliza tutaanzia wapi. Tukisema wahasuruhum, wafungeni, kila mmoja anajiuliza tunaanzia wapi. Haya yalikuwa yanawezekana, na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Akawapa maelekezo haya Waislamu. Hayakuwa maneno ya kusomwa ambayo hayawezi kutekelezeka. Upande mwingine katika aya hii Subhanahu wa Ta'ala anapotwambia wakhudhuhum, watieni mkononi, wakamateni, haimaanishi tu kuwakamata katika maana ya kuwafanya mateka. Tuwakamate hata katika uwanja wa maendeleo, tuwakamate hata katika uwanja wa ilmu, tuwakamate hata katika uwanja wa utawala. Humo mote tukamate nafasi. Wakhudhuhum wahasuruhum, watieni mkononi, wafungeni, kwa maana ya kila eneo nyinyi mudhibiti eneo hilo Waislamu. Anatuelekeza hivyo Subhanahu wa Ta'ala, alafu anatuambia waquudu lahum kulla marsadin. Allah tabaraka wa taala anatuambia uquudu lahum, kaeni kwa ajili ya makafiri, fi kulli tariqin yaslukunahu, katika kila njia ambayo makafiri wanapita nyinyi muwepo katika eneo hilo. Sasa kwa kuwa leo hatuwezi kukaa na silaha tukawangoja njiani, basi katika kila eneo la maendeleo ilikuwa sisi tuwe tumedhibiti, katika kila eneo la ilmu ilikuwa sisi tuwe tumedhibiti, katika kila eneo la nini, uongozi, ilikuwa sisi tuwe tumedhibiti. Lakini kwa bahati mbaya wenzetu ndio wamefahamu, wakakamata maeneo. Walipokamata maeneo, tumekuwa kama sisi hii nchi au hii dunia haituhusu, badala yake tumekuja kupangishwa au kuwazimwa. Kumbe hii nchi kwa maana ya dunia ni yetu sisi Waislamu, ndiyo tuliopewa majukumu ya kuongoza na kusimamia katika dunia. Ndiyo Mungu anatuambia waquudu lahum kulla marsadin, kaeni kwa ajili ya makafiri katika kila maeneo. Kwa nini Mwenyezi Mungu anatuambia hivi? Kuna aya nyingine anatuambia in yathqafukum, hawa makafiri wakija wakawatia mkononi nyinyi, yakunu lakum aadaa, wakati huo watadhihirisha kwenu uadui. Wayabsutu ilaikum aidiyahum, watakunjua kwenu mikono yao, watakuwa wakiwatandika bakora, watakuwa wakiwaua. Wengine watawapa majina ya ugaidi, wengine watawapa majina ya siasa kali, wengine watawapa majina yasiyofaa, lakini ili mradi iwe halali nyinyi kuuliwa. Wakati gani? In yathqafukum, pale watakapoona sasa Waislamu tumeshawatia mkononi. Na hivi sasa makafiri hilo wanajidaia, wanajua kabisa Waislamu wamewatia mkononi, kiasi cha kwamba hata Waislamu leo wanawaalika wasiokuwa Waislamu katika shughuli zinazowahusu Waislamu. Leo wasiokuwa Waislamu wanafutarishwa, na inaitwa hivyo hivyo, mtu anafutarisha. Wanaokwenda kufutari sio wanaostahiki kufutarishwa, lakini Waislamu wamefika hapo, wanaostahiki kufutarishwa hawafutarishwi, hawana pa kufutari, lakini wasiostahiki kufutarishwa wanapewa futari. Ikiwa Mtume anasema sharru taami, chakula kibaya kabisa, man yudaa, ni kile chakula wanachopewa mwaliko, man ya abaha, wale wasiokitaka, wayumnau, wakazuiwa, man yaatiha, wale wanaokitafuta, watapata lini mwaliko na wao angalau wakaambulie namna gani watu wanafutari hapa duniani.
Ikiwa kuwaita walio na uwezo kuwafutarisha ni tatizo, je, kuwafutarisha watu wasiokuwa Waislamu we unasemaje? Lakini wallahi wanaalikwa hao na mashekhe ndio wanaotia Fatiha bado, na hao wengine watangaze tu baada ya kufutari, kwa jina la Bwana na la mwanawe tumefutari. Watasema hivyo. Kwa nini? Kwa sababu makafiri wameshatutia mkononi, na Allah anatuthibitishia hilo, in yathqafukum, hawa makafiri hawa msione wanacheka kwa midomo, wakiwatia mkononi hawa, yakunu lakum aadaa, watadhihirisha kwenu uadui wao, wayabsutu ilaikum aidiyahum, watakunjua mikono yao wawatandike. Tunashuhudia Waislamu wanavyotandikwa, wanatandikwa kwa mabakora, wanatandikwa kwa kuuawa. Mpaka siku ya sikukuu Waislamu katika nchi zetu hizo wanauawa Waislamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya dini. Wayabsutu ilaikum aidiyahum wa alsinatahum, watanyanyua ndimi waseme Uislamu ni dini ya ukandamizi, Uislamu ni dini ya ubaguzi, Uislamu una mfumo dume. Watasema maneno yasiyofaa, lakini humsikii mtu yoyote atakayenyanyua sauti kuusemea Uislamu, ili hali walikuwepo watu wa kuweza kunyanyua midomo yao, lakini hawawezi kusema. Kwa sababu gani? Tayari wameshatutia mikononi makafiri. Kila mmoja ana hofu. Wayabsutu ilaikum aidiyahum wa alsinatahum bisuin wawaddu, watatamani muwe makafiri kabisa, na huko Mungu atunusuru, lakini ndiko tunakoelekezwa. Tayib. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kwa kututahadharisha na hilo ndiyo anatuambia fa in salakha al-ashhurul hurumu faqtulul mushrikina, waueni makafiri haithu wajadtumuhum wakhudhuhum, watieni mkononi wawe mateka wenu, wahsuruhum, wafungeni, wadhibitini. Mwenyezi Mungu anatuambia hivyo. Waquudu lahum kulla marsadin, na kaeni kwa madhumuni ya kuwadhibiti makafiri katika kila maeneo mnayoona hapa makafiri wakisoma hapa watakuja kutuadhibu, hapa makafiri wakishika nafasi hapa watakuja kupenyeza makafiri wenzi wao. Basi maeneo kama hayo yote Waislamu wanatakiwa wadhibitiwe. Alal asafi shadidi, anaweza akawa hapa yuko Muislamu, hapa sio Muislamu, basi Waislamu wakenda pale palipokuwa si Muislamu. Unashangaa wewe, hawa watu wana akili? Huyu Muislamu, huyu sio Muislamu, lakini watu wanakwenda kwa asiyekuwa Muislamu. Unashangaa imekuwaje? Wewe hujui huyu ukimpa nafasi kesho kutwa watakuwa 10 katika nafasi hiyo. Unafikiri nyie mtapenya tena? Tayib, tunakwenda katika dini Waislamu, eh? Waquudu lahum kulla marsadin, kaeni kwa kuwadhibiti makafiri katika kila maeneo. Ay uquudu lahum fi kulli tariqin yaslukunahu, kila njia wanayoipita. Warqubuhum, wafuatilizieni, wangojelezeeni. Fi kulli mamarrin, katika kila mapito. Yajitazuna minhu, wanayopita. Fi asfarihim, kuelekea safari zao mbalimbali, hata safari za kimaendeleo, njia wanazopita kuendelekea safari za kimaendeleo, basi kaeni huko wasifike. Tayib, anasema subhana, fa in tabu, ikiwa watatubia, kwa maana tauba ya wakafiri Ni kuingia katika Uislamu. Fa intabu, ikiwa wataslimu wakaamini, wa aqamu salata, wakatekeleza ibada ya swala, wa atau zakata, wakatoa na fungu la Allah katika mali zao, anasema Mwenyezi Mungu fakhallu sabilahum, ay fa intabu ani shirki, wakitubia wakaacha ushirikina, wa addu ma furidha alaihim, wakatekeleza ibada ya swala iliyofaradhishwa kwao, wa addu, wakatekeleza ma furidha alaihim, kilichowajibishwa kwao, mina salati, kama vile swala, wazakati, wakatekeleza zaka, fakhallu sabilahum ay kaffu anhum, wafungueni, wala tataaradhu lahum, musifanye taaradhi yoyote, kwa sababu hao wameshakuwa ndugu zenu katika Uislamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi sahihi anasema, umirtu an ukatila nnasa, mimi nimepewa amri nipambane na makafiri, hata yashhadu, mpaka washuhudie, bi an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Fa in shahidu an la ilaha illa Allah, ikiwa watathibitisha kuwa la maabuda bihaqin fil wujudi illa Allah na anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammadi ni mjumbe wa Allah, asamu ay faqad hurrimat alaina dimauhum, wakisha kufanya hivyo makafiri, pameharamishwa juu letu damu zao, hatuna tena uhalali wa kuua. Wa amwaluhum, hatuna tena uhalali wa kuchukua mali zao ngawira. Tayib, imekuja katika kauli ya Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, qatilu alladhina la yu'minuna billahi, pambaneni na makafiri ambao hawana sifa ya kumwamini Allah, wala bil yaumil akhir, wala hawaiamini siku ya mwisho, wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu, wala makafiri hawaamini kuwa haramu vile alivyoviharamisha Mwenyezi Mungu na mtume wake, wala yadinuna dina alhaqi, wala hawaishi katika mfumo rasmi ambao ndio dini ya haki. Hawa Mungu anatuamrisha tupambane nao makafiri na tuwaue. Minalladhina utul kitab, na hao makafiri wanatokana pia na wale waliopewa vitabu Mayahudi na Manaswara. Hata yutul jizyata, pambaneni nao mpaka makafiri wasalim amri, wakubali kuishi katika dola za Kiislamu kwa kutoa kodi kila mwisho wa mwaka, anyadin, wakabidhi kwa mikono yao, wahum saghirun, hali ya kuwa wadogo dhalili. Hivyo ndivyo anavyotuelekeza Mwenyezi Mungu namna gani tunapokamata dola Waislamu, vipi tuishi na makafiri. Lakini tunapoyasoma haya, karibu yake sote tunaweza tukasema bila shaka kama kwamba haya ni ndoto tunazoota mchana. Kila mmoja wetu anatafakari, yanaweza yakatekelezekaje haya? Tunaanzia wapi? Wapi tunaanzia? Kwa sababu hao wanaoitwa Waislamu ambao wangelikuwa na nafasi ya kuusemea Uislamu, badala yake ndio wamekuwa wasemeaji wa ukafiri na kuusifia ukafiri kiasi cha kwamba hata wasiokuwa Waislamu hawana sababu tena ya kuja katika Uislamu, kwa sababu wanawasikia viongozi wa Uislamu Wakimsifu ukafiri kuwa ni dini bora kabisa ambayo watu hata Waislamu wanaweza kwenda kujifunza mazuri yaliyoko huko. Sasa huyo asiyekuwa Muislamu huku anafata nini tena?